Off. Mask off. Mask off. Mask off. Yes. It's your boy DJ Dare kwenye 1 na 2. Hii ni Friday Night Live ya EastAfricaTV. Unaisikiliza pia kupitia East Africa Radio. Mimi naitwa Sam Misago. Asante sana kwako hapo umechukua time kuifuatilia show muda huu. Bana, karibuni sana kwenye show jamani.
Asante sana, asante sana.
Yes, I hope wote hapa tunapenda sana filamu za Tanzania, si ndio eh?
Yeah. Sana tu.
Au mimi ndo nijitoe sipendi?
Ah.
Well, kusema kweli sio kiivo.
Eh.
Sababu ukishaangalia sana movie za nje, ngumu sana kupenda movie za Bongo.
Italazimika uzipende lakini sasa hivi.
Kwa nini?
Kwa sababu kuna mabadiliko makubwa sana.
Mabadiliko gani?
Bana, watu sasa hivi wamebadilika kwa sababu pia tunajifunza kutoka katika hizo hizo movie za nje sasa hivi. Sio kama wakati ule utegeza story tu. Sasa hivi
Zile jini anavuka na angalia barabara kidogo.
yeah.
Ah, hizo siku hizi hamna hizo.
Hiyo hizo za zamani, hizo mnaongelea miaka ya 90.
Hizo mega.
Au mzee wangu unasemaje wewe?
Sikia. Juzi bana, miongoni mwa waigizaji wakubwa tu hapa Tanzania amesema kwamba tatizo kubwa ambalo sasa hivi pia tuna face kwenye filamu Tanzania ni kwamba directors na actors mnaruhusu kitu kidogo au kisini kidogo kinakuwa kirefu kinawachosha watu. Anasema mtu anaweza kawa anafikiria barabarani dakika 10, huyo mtu anakumbuka tu na kufikiria. Watu wanakaa nyumbani wanamwangalia mtu anakula, anamaliza kula, huyo mtu bado anafikiria na kukumbuka. So hivyo ni vitu ambavyo vinatolewa kama kukosolewa hivi kwamba filamu inakuwa ina masaa 2 au lisaa 1.5 na wakati ingeweza kuwa na dakika 45 mpaka 50.
Changamoto.
Of course.
Ndio.
Kinachoongelewa kipo, lakini unajua kitu kibovu kinaonekana zaidi kuliko kitu kizuri. Sio vitu vyote basi viko vile kama vile wanavyozungumza.
Okay. Ndio.
Au vipi bwana? Sisemi kama wasanii wakubwa au maproducer wakubwa au madirector wakubwa hawakosei, nao wanakosea kwa sababu ndani ya wanasema ndani ya msafara wa mamba na kenge hawakosi.
Yeah. Yeah.
Unaweza kawa ulibahatika ukapata jina kubwa, labda ulifanya kazi moja ikatoka nzuri, labda walikusaidia watu, wewe ukakaa pale, jina lako likakaa pale, lakini pengine bado hujawa na uwezo huo tunaozungumzia.
Ndio. Ndio uwezo wa kuwa.
Kwa hiyo sio kazi zote ambazo zinatoka basi zina matatizo. Zipo kazi zenye matatizo, lakini of course pia tunajifunza kutokana na makosa.
Yes. Okay, of course tumeanza mahojiano wakati tunazungumzia hizi topic za filamu Tanzania kwa sababu nimeona watu ambao wanahusika na hiyo tasnia. Lakini kuna jambo kubwa ambalo limewaleta, of course they got the brand new movie, we're going to talk about the movie na issues zingine kama hizo. Nitupie comment yako muda kupitia facebook.com/eatv.tv. Brother nani?
Ah, mimi naitwa Florian, ni director wa movie.
Ah, director movie wewe. Kwa wewe ndo zile lawama za direction mbovu za kwenye filamu zinakuangukia wewe.
Yeah, ndo mimi ndo director. Yani zote kwa sababu usije ukamlaumu msanii ukamlaumu nani, lakini ukamlaumu mimi director. Yeah, ndo mimi mhusika.
Yeah, kusema kweli katika vitu ambavyo vinakuwa Bongo sasa hivi tumegundua ni Bongo Flava. Bongo Flava inakuwa kwa kasi sana. Na hivi karibuni unaweza kusikia msanii wa Bongo Flava anakuambia ametumia mpaka dola 15,000 kutengeneza video moja. Si ndio mwanangu Bill?
Yeah.
Kabisa.
Wakina Sheto wanatumia mpaka dola 20,000 kutengeneza video. Hiyo ni milioni 40 ya kibongo.
Ya kabisa. Hela nyingi sana.
Lakini filamu ya Bongo unaambiwa ametumia mpaka milioni 12, milioni 15.
Nyingine kuta milioni 5 kabisa.
Milioni 5. Lakini ukiangalia video ya Bongo Flava ina dakika 3 na sekunde 30.
5 3.
Filamu ina muda mrefu zaidi, ndio ingetakiwa itengeneze pesa nyingi kwa sababu pia ina watu wengi. So director, unaridhika na investment ambayo inawekwa kwenye filamu Tanzania?
Yeah, kiukweli kwamba hatuna investment.
Hamna investment eh?
Hatuna investment kubwa sana kwa sababu soko la film sio zuri kiukweli. Kwa sio zuri na walioharibu sana sana ile soko la film ni sisi wenyewe kwa sababu wakati tukubali tu.
Ni wenyewe.
Tuliharibu, tulifanya vizuri mwanzoni afu baadaye tukaharibu, na kuharibu kwetu sisi sio kwamba waliharibu watu wote.
Yeah.
Kuna watu ambao walikuja wakaruhusiwa kuingia ambao hawana uwezo wa kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo zikaingia nyingi sana ambazo ni mbovu, mwisho wa siku tukashusha soko letu.
Ndio akaharibu.
Kwa hiyo investment bado hatuna, hayakutosha.
Nje na Uingereza na Marekani wanabebwa sana na kitu kinaitwa majumba ya sinema.
Yeah, locations zile.
Sawa eh? Wao wakitoaga movie zao zinaenda kwenye majumba ya sinema. Kwa hiyo wanaingiza mihela kibao kabla hata hazijaingia kwenye CD, wao washarudisha hela yao.
Yeah. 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 Yeah.
Hivi kwa mfano Bongo tulikuwa tuna majumba ya sinema ya Bongo Movie. So haya ambayo tunaenda kuomba ndo zionyeshwe usiku wiki sijui mbili.
Tungekuwa tuna majumba ya sinema kwa ajili ya Bongo Movie. Pangekuwa pana mabadiliko yoyote kwamba Bongo Movie ikitoka moja watu waenda kwenye majumba ya sinema kuangalia wanalipa?
Yaani ndio kitu cha muhimu.
Labda nizungumzie mimi. Unajua ubora unafanya watu wavutike na kwenda kuangalia hicho kitu.
Kwa hata pakiwa na majumba sometimes kama movie sio bora watu waendi.
Yeah, kama kitu unajua tunatakiwa kutengeneza kitu bora. Mimi mathalani ni mwigizaji mzoefu na chini ya miaka 18, 19 katika sanaa.
Okay.
Yeah, nimeanza miaka ya 99 hivi.
Na mpaka leo bado upo.
Ni mwigizaji mkongwe.
Ukati tamaa.
97 tumeanza nafikiri.
97 ilikuwa.
Yeah, 97.
Yeah, mwigizaji mkongwe.
Kabisa.
Lakini zamani ndio maana umezungumzia video za Bongo Flava pamoja na video zetu sisi tunazofanya katika film. Zamani sisi ndio tulikuwa tunaongoza.
Ndio, Mko bora.
Sisi tulikuwa bora. Nakumbuka movies za zamani kama Sabrina, movies za Girlfriend na yeah.
Girlfriend. Yeah.
Umeelewa? Na zilitengenezwa kwa bajeti kubwa. Wakati huo Bongo Flava wana shoot video kwa 200,000, 300,000. Si unaona ni mapinduzi. Mimi nawasifu Bongo Flava kwa mapinduzi waliyofanya, kwa sababu wamekuja kupindua game, lakini pia ni changamoto, ni challenge kwetu sisi watengenezaji wa movie.
Yeah.
Kama Bongo Flava sasa hivi wanafanya vizuri kimataifa, na sisi tunafikiri hivyo hivyo turudi kimataifa, kwa sababu tulianza pamoja, walianza Bongo Flava, tukaja sisi tukafanya vizuri, tulifanya vizuri sana.
Huko.
Ilifikia kiasi fulani tuliondoa kazi za Kinigeria, tuliondoa kazi za Kihindi, tuliondoa kazi zote za nje, ikawa Bongo Movie ni Bongo Movie. Tulifanya vizuri enza kina Marehemu Kanumba aliweza kututoa mpaka Nigeria, Ghana, wapi.
Yeah. Sura.
Kwa hiyo na tumedrop, tunakubali tumetikisika kidogo, lakini sasa tunarudi upya.
Ungeniambia watu ambao kuja nao pia ni nani?
Yeah, tunao watu musician ambao pia katika hii movie ambayo tumetengeneza, hawa jamaa pia wametusaidia katika soundtrack katika kutengeneza zile nyimbo zinazohusu.
Soundtrack ambazo zimetumika kwenye filamu. Wameimba, wametengeneza tu.
Yeah. Yeah, wameimba, ni wana muziki hawa, musician.
Wameimba, yani unajua kilichofanyika ni kwamba sasa hivi tunaenda kisasa zaidi.
Yeah.
Yaani hatutaki zile soundtrack za kizungu kwamba tuna copy na kupaste, tunachukua kule unaweka mle kwenye filamu yako.
Mtu anakuta kile
No.
Mike.
Yeah, kuna
kinanda cha Titanic ndo anakitumia mwanzo
Weka mic.
Yaani sasa hivi tunabadilisha, yani tunatengeneza za kwetu sisi.
mwisho.
Yaani tunaenda professional.
Ubaya ni kwamba mnatumia pia wasanii wenu kwa kama vile mnataka kuwatoa hivi wasanii wenu. Kama mna force hivi.
lazima tufanye vitu vya tofauti kidogo kwa sababu filamu ambazo zimepita unajua ziko
Umevaa mic, ndio uko unasema?
yeah, lazima tufanye vitu vya tofauti kidogo kwa sababu filamu ambazo zimepita nafikiri ziko baadhi yao ziko kawaida sana, lakini hizi za sasa hivi nafikiri kama hivyo
Kawaida sana. Kitaeleweka.
Sasa hivi kitaeleweka.
kitaeleweka.
Safi.
Boresha, yeah.
Tuko kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV. Tunaweza tukaiangalia hii kwa sauti sasa hivi tukaisikia vizuri hiyo. Ni trailer au nini hiyo?
Yeah, kwa sababu no, unajua hii filamu yani tumetumia hadi ndege. Unajua?
Yeah, ndani ya ndege.
Ndani ya ndege, yani half live hiyo, yani sio kwamba ya kucheat.
Okay.
Sio vitu fake.
Subiri, hebu tueleze zaidi kuhusiana na hii scene ambayo tunakwenda kuiangalia.
Sio vitu fake. Yeah, unajua hii film kiukweli tumejaribu kuangalia maisha halisi ya Mtanzania. Na tumejaribu kuangalia kwamba tunataka tutengeneze kitu ambacho ni bora zaidi kwa sababu inazungumzia maisha ya ndoa yakoje. Na maisha ya ndoa yanawezekana kama yakasababisha binadamu akabadilika kutokana na kwamba kama itakuwa familia itakuwa haina umoja.
Okay.
Ya, na kwa hiyo kama itakuwa haina umoja, mtu ukikuwa na mawazo mengi sana utakuwa na msongo mwingi sana na kukiwa kuna conflict. Kwa hiyo end of the day ni kwamba kuna vitu vingi ambavyo vinaweza vikatokea. Kwa hiyo ndo asilimia kubwa hiyo filamu ambayo tunaongelea kwamba tunaongelea maisha ya ndoa yakoje.
Okay.
Ingawa kilichokifanya ni kwamba
Ngoja tuitazame kidogo alafu ndo maelezo yazidi ili anayeangalia nyumbani muda huu ajue ni kitu gani tunachokizungumzia.
Yeah.
Hii filamu inaitwaje?
Why?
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 Yeah, why?
Why, kwa nini?
Yeah.
Kwa nini?
Filamu inaitwa Why, kwa nini? Okay.
Kwa nini?
Lala chini. Fungua milango watu washuke humu.
Oya wewe, unalala nini wewe? Ndege imetekwa hii, amka.
Fungua milango washuke. Sifungi mkanda, unaogopa kufa. Watu wabaya sana wafai hata kuishi duniani. Nakwambia mnanisikiliza, lakini nasema watu wote washuke, wanawake wote washuke humu. Sitaki hata kuwaona. Nakwambia msinikamate, nakwambieni niacheni nishuke, niacheni nishuke mimi, msinikamate jamani. Msinikamate. Nakwambieni msinikamate mimi, nimechoka kuishi, nimechoka kuishi, sitaki kuishi. Nifungulieni nife. Niacheni nishuke mimi, sitaki hata kuishi jamani.
Nini hutulizani sehemu moja? Wewe kazi ni kuja huku kurudi kuja kurudi kuleta miguu yako. Wewe unaokona sisi wewe? Na kuuliza unaokona sisi? Sasa basi, hebu kusanya uoni wako.
Mask off, mask off. Yes, tunazungumzia filamu za Tanzania. Filamu inaitwa Why, kwa nini? Na basically of course miongoni mwa vitu ambavyo unaviona mara chache sana kwenye filamu za Bongo ni scene za ndani ya ndege na ndege ikiwa of course juu na issue zingine kama hizo. Of course labda ni uvivu pia wa madirector na waongozaji wa filamu kwenda kuomba vibali vya kufanya vitu kama hivi. But anyway, it's nice to see kuna mabadiliko kidogo. Dude, So far kwa kitu ambacho nimekiona kwenye hii filamu, ulikuwa unazungumzia mabadiliko yapo.
Yes. Yeah. Watu wanakwepa cost zile gharama na nini.
Yaani
Kwa sababu sisi pale tumekodisha ndege nzima, tulifuata taratibu zote, tukaulizia gharama za kukodisha ndege.
Yeah.
Sio ghali sana, lakini tulijiweza tukaona kwa sababu mtu amechanganyikiwa angani kutokana na stress na kila kitu.
Ndio. Aha.
Ya, tukashindwa kuchiti, tukaona tusichiti. Tumeenda katika kampuni za ndege kama hivyo, tumepatana nao, tumekodisha ndege, wasanii watupu wamo ndani ya ndege na tumecheza angani si chini ya masaa 2. Kwa hiyo yeah.
Okay. Ah! We, mafuta mengi sana hayo.
Ila ndio hivyo, changamoto kubwa sana juu. Yaani unajua kuna kufanya fujo. Unajua fujo vya vitu hamjazoea.
Ndio.
Hamjazoea vitu kama vile.
Okay.
Unaweza ukahisi kama
So mliomba kibali cha kuigiza ndani ya ndege au mlikodisha ndege mkawaambia mnaifanya mnachokifanya afu mnairudisha?
Yeah.
Tuliomba vibali kila
Tuliomba
Mliomba vibali eh?
kitu, yani hata watu wa anga walikuwa wanafahamu kitu gani tunafanya, sababu
vibali afu
Asante, kwa sababu nadhani hiyo ndio process ambayo inakatisha watu tamaa, ni kuomba vile vibali vya kwenda kufanya maigizo angani, umeona bwana.
ni kweli. Ni kweli. Kwa sababu kuna wakati tulikuwa tumeenda hadi Zanzibar tukazunguka tukarudi, na ilikuwa hatujamaliza sini yetu, ndege ikawa inazunguka hapa pa Dar es Salaam juu. Kwa hiyo tulikuwa tunaendelea na huku chini wenyewe mawasiliano yalikuwa vizuri, tunajua vijana hawajamaliza kazi. Ya kisasa zaidi.
Yes, hiyo ndio filamu mpya imeshaingia sokoni?
Ya,
no.
Bado eh?
Ndo
inakaribia, ya. Iko katika process.
Ndio inakaribia kwa
inakaribia kuingia soko any time tu, yeah.
Yeah.
Muda wote.
Basically kwa sababu ni filamu ambayo niambia na mabadiliko na issues zingine kama hizo, timeline yake mlitumia muda gani kukamilisha hii filamu?
Kiukweli shooting yake kama shooting, yani shooting ya kwenda location nitumia kama wiki tatu hivi.
Okay.
Wiki tatu. Ila kwenye benchi huku nimetumia kama wiki 4 kwa sababu huku kwenye benchi ndio kuna kazi kweli. Tumetumia muda mrefu kidogo. Yaani kwa hiyo ukiangalia kama interval kama miezi miwili tu mpaka ikamilika.
Aha.
Tulitumia muda mrefu sana. Yeah.
Yeah, tunapoizungumzia hii scene ambayo tumeiona ya kwenye ndege ilitumia siku ngapi au masaa mangapi?
Yani sina kwenye ndege tumekaa ndio kwamba tumekaa kama 2 hours. Unajua sasa tumetumia muda mrefu sana. Yaani tulikuwa unajua kushoot kwenye ndege.
Kurudi tena eh? Ina maana siku nyingine hiyo.
No. Masama yani ilikuwa ni siku nyingine kwa kweli. Yaani sini ya ndege ilikuwa special na ilikuwa ni siku maalum ya ndege kwa sababu hatuwezi kuchanganya sini zingine.
Okay. Okay.
Yaani tumeenda kwa ajili ya location ya ndege kwa sababu ndege yenyewe tumeenda kuipandia Zanzibar. Sasa tujapandia hapa. Umeona?
Okay.
Tumeenda Zanzibar. Yaani unatakiwa utoke hapo uende mpaka Zanzibar. Tumepanda boti, tumetoka huko, tumepanda ndege, tumetoka huko, tumekuja mpaka Dar es Salaam, ikawa haijamalizika, tukarudi tena tukabidi, yaani inabidi tuwe Dar es Salaam kwa sababu ilikuwa ni sio siku ambayo iko ndefu sana.
True that. Ngoja nimalize na hawa wasanii ambao, ngoja nirudi kwenye na hawa wasanii ambao ndo wamemaliza, wewe ndo umeimba kwenye hii movie au huyu ndo kaimba? Wewe unaitwa nani?
Yeah, naitwa Heli Wilibad aka Mchaji Halisi, ni msanii lakini pia ni producer vile vile.
Kwa hiyo wewe ndo ulipewa nafasi ya kutengeneza soundtrack ya hii filamu.
Kutengeneza soundtrack lakini pia kuimba na vitu vingine kama hivyo, yeah.
Yeah. Ni kwamba mlikuwa mnataka mnampa underground hii kazi, ni kwamba pesa haikutosha zaidi kumtafuta msanii maarufu ambaye angeweza kutengeneza soundtrack ambayo pia nayo ingekuwa ni hit song. So ukiwa na hit song ambayo ni soundtrack ya filamu, filamu pia inapata umaarufu zaidi.
Ya, tuliwafuata baadhi ya wasanii, lakini kwa sababu pia walikuwa busy sana na baadhi ya mambo fulani, tukaona si mbaya. Hata Hollywood wanawatumia baadhi ya wasanii ambao si maarufu, lakini nategemea sisi tunaamini kazi yetu kuwa bora zaidi kuliko kutumia labda umaarufu wa mtu fulani kuiboost ile pale.
Ambao ni underground.
Maana ukisema soundtrack katengeneza msanii fulani, labda na jina kubwa ili atuboostie filamu yetu. Hamna. Filamu yenyewe inajitegemea, kwa hiyo pia soundtrack yake iko vizuri.
Yeah.
Hata hivyo jamaa amefanya vizuri sana katika soundtrack, ndio tunaisikia kwa mbali na unguruma unguruma hapo.
Ni muda kidogo since nilikuwa na Ester Kiama kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV, nilizungumza naye kuhusiana na kuchepuka na Dude, lakini alitoa majibu yake. So leo nimempata Mr mwenyewe, naweza nikamuuliza kwa sababu nilifanya interview na side A, sasa hivi nafanya interview na side B, kwamba alichepuka na Ester Kiama. Kama unamuona baby mama mkali, alituambia hapa kwamba mlikuwa mnafanya kazi pamoja, nyinyi ni marafiki wa karibu sana.
Yes. Sana maswaiba.
Mahusiano yenu yalidumu kwa muda gani?
Sisi ni maswaiba na sisi mpaka sasa hivi sisi ni washikaji, tuko vile vile, tuko pale pale, tunapiga kazi pamoja bado maswaiba. Uswaiba wetu haujafa bwana.
Okay.
Yeah, tuko pamoja mpaka kesho.
Nilisikia kwa sababu mke wako alikuwa hapendi uwe karibu na Esther, kwa hiyo mkabidi mkatishe mawasiliano kidogo.
Yeah, of course mimi mke wangu alikuwa hapendi ukaribu wetu kwa sababu ukaribu wetu ulizua minong'ono, lakini kwa sababu ya tulikuwa tunafanya kazi kwa ukaribu, tunashirikiana pamoja, tunatembea pamoja kwa maana ya kutafuta kazi zingine. Na unajua mkishakuwa Bennett, mara nyingi sana mambo yenu yanakuwa pamoja. Yeah, unabidi yale ukiwa na hili unamwambia mwenzio hivi hivi, kwa sababu pia tulikuwa tunashirikiana mpaka kwenye biashara. Yeah.
Okay. Mnapendezea.
Tunapendeza sana. Yeah.
Ulimleta siku zile kwenye interview, kwa nini ukuja na wewe?
Sikuitwa mimi.
Mnakuja mpaka kwenye interview pamoja?
Yeah, tunakuja pamoja, lakini kwa sababu yeye alikuwa na interview, mimi nikabakia namsubiri.
Na ukamsubiria. Mke wako alikuwa anajua unamsubiria.
Yeah, ni kweli. Anajua.
Au ni family friend ile.
Anajua. Yeah.
Au ni family friend ndio maana mke anaruhusu kama hivyo nini.
No, anafahamu kama mimi huyu mtu tunadili naye katika biashara, tumetengeneza kazi nyingi za movie na nini na vitu kama hivyo.
Bana, nawatakia kila la heri kwenye mafanikio ya filamu yenu mpya.
Safi.
Hii ni Friday Night Live ya EastAfricaTV. Tulikuwa tunazungumzia of course filamu mpya kwenye filamu Tanzania, lakini pia issue zima ya filamu za Bongo na maendeleo yake na mapungufu yake. Sasa narudi kuja kwenye show. Mimi naitwa Sam, of course. Stay tuned kwa ajili ya more exclusive interviews na more videos kwenye FNL.